Expect mwanaume kukuja kunikatia juu namba yangu iko hapo juu. Don't. Cause nime block wengi sana.
Jamani, wanaume wa Kenya ni mafisi na nawaambianga siku zote. Jamani, mjane hata hajaweza kumwomboleza mumewe, yani hata takriban wiki 3. Mshaanza kukatia mjane. Wakenya siku zote mnajulikana kwa kujitahidi kwa kila jambo, lakini sasa hivi tuongee tu ukweli, mbona hujitahidi kumkatia mjane? Si ungoje at least aweze kumaliza zile siku alikuwa amepatiwa za tambiko, siku 40 hajamaliza, mshaanza yani, unasikia sasa hivi wanaume wamejaa kwenye DM ya kwake. "Oh, Rachel Otuoma, this is my number, sijui ifanyie hivi eh?" Yeah, angalia hivi nasema jamani, eh. Hata ile kumpatia ka patience kiasi amuomboleze Otuoma aondoke kwa akili yake. Alafu nakumbuka ile siku ya mazishi ya Otuoma, kuna yale mambo ambayo Rachel aliweza kusema atampenda Otuoma hadi kaburini na hata aitoa nini pete yake, hata aliwaonyesha, jamani, sitatoa hii pete milele. Sasa hivi ameshakuja hapa kwenye TikTok akaambia wananchi, jamani, nipeni time niweze kutulia. Simba ashaenda, lakini siku zote wanasema simba anapataka replacement ya kwake. Yaani simba ndume akiondoka, si simba mwingine ati wa kike huanga anatawala. Ni simba mwingine wa ndume huanga anaingia. By the way, I keep on hearing about this Luo culture ya sijui una inherit mke wa brother. Sasa in fact on this particular whole matter, sasa brother ya ama kakake Ezekiel Otuoma ni yeye alikuwa anafaa kuinherit huyu bibi, na ule mtoto watapata na huyu mjane, mtoto wa kwanza atanemiwa after the foreign guy. So ule mtoto wa kwanza Rachel Otuoma atapata lazima aweze kuitwa Ezekiel Otuoma. Hivyo ndivyo mambo yako jamani. Najua mimi sijui kama kwenu kuna kuanga na hizo culture shock, because according to me that is a culture shock. You know? Jamani, si mkuwe hata na huruma ya mjane. Mbona siku zote hii jamani, juu umekufiwa usikufe na dry spell, mi niko hapa, mi niko area. Si ni hivyo siku zote nyinyi mnaambia wajane, alafu mnawekelea mimba. Ukisha mtundika mimba, alafu unakimbia, ni kama hakuna kitu umefanya. Nasema jamani, yeye alienjoy, hata mimi nilienjoy, mimi sitaweza kuingilia hayo mambo katikati. Hey, hey. Nyie watu wangu mi nilisikia hivyo kwa mara ya kwanza Rachel akisema hivyo, but there is one particular whole thing I know. Rachel, ili uondolee hii loneliness, I support uweze kumaliza hizo tambiko hizo za kifamilia, sijui nakaa siku 40 bila kufanya hivi, alafu unapata a guy mwenye atadozi na yeye siku ya kwanza, alafu after that sijui atafute sasa bwana mwingine, na ule mtoto watapata siku ya kwanza aitwe Ezekiel Otuoma. That is an option because kuna kitu moja najua, Rachel Otuoma, ukiendelea kukaa hivyo bila mtoto sasa hivi itakusumbua akili. You know? Sasa ndivyo utaanza kuona maghost ghost na bado time inaenda. Jamani, kama ulikuwa unampenda Otuoma, at least tafuta mtu mwingine sasa hivi, pata mimba, zaa Otuoma sasa, hiyo kitu ikutoke. You know, after that maybe upate watoto wengine wawili watatu, hiyo kitu ikuondokee. Si lazima ati uoane, unaweza hanya, you know, kwani kuhanya inakuanga, si unaweza kuwa single lady, unaweza jiempower, si ni life.
Sometimes watu wanaichukulianga ngumu, nasema hey, juu nilikuwa nampenda. Okay, ulikuwa unampenda, ni hivyo, ashaaga. So hiyo era yake ishaenda. Fanya tambiko, pata mtoto, name huyo mtoto Ezekiel Otuoma, mpende jinsi ambavyo ulikuwa unampenda mpenzi wako, alafu pata watoto wengine. Si lazima uolewe. Kumbuka uliweza kuchukua oath wakati mlikuwa mnaoana na Otuoma, mkaambiana hivi, jamani, nitakupenda hadi siku yako ya kufa. Hamukuambiwa ati sasa akikufa, si mlikuwa mmeweka hiyo oath, nitakupenda, kifo ndicho kitakacho tutenganisha, na kifo already kishafanya hivyo jamani. It's your time, take this opportunity. Isifikie ati miaka 20 after hapa ndipo unakuja kufikia unasema jamani, laiti ningalijua sijui ningepata mwanaume mwingine. There is no time for you to start regretting, because hiyo mimi naichukulia kama upuzi. Ukiona mtu ambaye alikuwa na chance alafu akaiwaste, anaanza kusema I wish I knew, hiyo namuitanga mpuuzi. Because we keep on saying this, if wish were horses, beggars will ride on them. Because beggars wameishi kusema I wish I knew. Mimi nilisemanga kitu moja kwa maisha yangu, sitawahi sema tena laiti ningalijua, because you cannot change about that thing. Alafu kitu kingine nasemanga, never worry about anything that you cannot be able to change. Kama kitu huwezi badilisha, my guy, mbona ikushtue, mbona ikutishe? Huwezi change hata ukitembea uchi siku nzima, haiwezi. Just move on. Life ni kama destination ambayo hatujaifika. You go after this, after this, unashindanga tu ukienda. Usiangalie nyuma, lakini usisahau mahali ulitoka. So Rachel Otuoma, wacha kushinda hapa ukiingia kwa social media kuambia wanaume jamani, tokeni kwa inbox. Wacha wakutoe kutu. Fanyiwa hiyo tambiko, hiyo kitu ikutoke. Mashetani wasianze, walisemanga sijui ukikosa kufanya hizo tambiko, magosti zitakufuata kwa maisha yako hadi zianze kukunyonga usiku. Isikufikia hapo. Fanya tambiko uondokee. Tiuishi single. Single? Mimi nakwambia hivi, kama ulikuwa unampenda Otuoma sana, yani ulikuwa na ile love ya ndani kwa ndani, fanya hima, ufanye tambiko yao mambo ya kuondokea, upate mtoto umname Ezekiel Otuoma, huyo atakukumbusha marehemu bwana yako. Isikuwe ati ni jambo ambalo umeishindilia. Si hata familia ilikwambia jamani, Rachel, you played your part. You are such a very good partner. It's your time just to move on. Hakuna kitu ingine jamani, sijui siku hizi tuanze kufichana. Unafichana nini? You know? And before tumalize, ningetaka sana kupray hiyo video yenye aliweza kubonga akisema jamani wanaume wanafanya hivi na hivi. Alafu you will judge from that. But that was my advice. Jamani, hebu lisikilize.
Si expect mwanaume kukuja kunikatia juu namba yangu iko hapo juu. Don't. Cause nime block wengi sana. Don't try. I know mnani watch. Ah, thank you, Bansi. Thank you, sweetheart. So as a man, I think you should take naweza semaje, unaweza jifunza 1 2 3 kwa live yangu, ama unaweza jifunza so many things yenye Otuoma alifanya ndio apendwe na bibi yake hivi, right? I think situation yangu inafanya watu wengi wana learn a lot. Sana sana for men, learn how to treat your women. That is what Otuoma is showing you right now. Koma. Babe, nimekoma lakini wacha niwakataze.
I think my situation na Otuoma inafaa ifundishe wanaume, si ati unataka kutake advantage of the situation. Unaona ni kama sipewi mjulu, sasa uanze kunikatia. My friend, that man there mwenye ame comment, comma, that is my man, that is my hubby. We are married officially 9 years down the line. So stop coming na mambo zingine zenye mmepata namba hapo kwa bio. That is the reason why siwekangi namba kwa bio. Na niliweka hiyo namba kwa bio tangu birthday ya Otuoma. So men, learn something from situation yangu na Otuoma. Not kuchukua namba unakuja kutry bibi ya Otuoma. Just learn something. Kindly learn something. Peeni Otuoma respect yake. Hata kama ako kwa that condition, mpeni heshima yake. He's a man. Otuoma bado ana need ile respect. Kama mimi ndio bado namrespect kama bibi yake, wewe je? Sembuse wewe, mpatia Otuoma respect yake. Sawa. So stop sending those messages that tunafaa I would like to meet you one day, unaweza acha Otuoma. What are those? Ama umetumwa mnijari. That's why mimi kuchat na mtu stranger, I cannot. Hii ni TikTok. This is TikTok. Utachat na mtu.
Anyway, ladies and gentlemen, that's it. Jina langu ni Anthony Jenga na siku zote naambia hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, subscribe na kushare. Watu wangu hapa, situonane kesho, pia ni siku. Bye bye. Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.